Haya.
Hao watoto watoke hapo.
Hawa watu wa boda wote ni Waislamu tu, ni msikitini tu hawajakuja. Habari gani? Mimi naitwa Saidi, unaitwa nani? Robert wa Wande. Ah, nilikuwa nimesikia kama Wanye. Hebu msalimie rafiki yangu hapa.
Njoo karibu pia wewe ukalia hapa, uache kuchoka pale.
Sichoke sana. Mwalimu wa pili ajitayarishe, sauti ndio hizo.
Nyang'anyi muhimu.
Ushindwe. Hebu mpatie ule wa kwanza nimsalimie. Ndugu, hebu nikumbushe jina lako.
Samson.
Samson.
Mm.
Samson, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana, na najivunia kuwa Mkristo.
Yes.
Asante sana. Samson, sijui kama una swali ungependa kuuliza. Leo ni siku ya kwanza ndio unaona tuko hivi, sauti pia zimepotea potea. Tumetoka mbalimbali huko. Ushaisikia sehemu inaitwa Sololo? Ushasikia pale panaitwa hivyo Sololo?
Hapana.
Haujasikia Sololo?
Hapana.
Sololo, ukiingia gari ufike Isiolo, unapanda gari za Marsabit.
Mm.
Marsabit utawekwa Isiolo, utafika mpaka Sololo. Sololo ukiingia Moyale, pale Moyale iko karibu tu hapo, si ndio mwalimu? Ama nimekosea? Habari gani sasa?
Mzuri sana.
Au una swali ungependa kuuliza?
Sina swali lakini
Naam. Mungu.
Kwa nyinyi nimesikia mkisema Mungu ni moja.
Mimi ama maandiko
Korani. Lakini Biblia inasema Mungu ni mmoja lakini kwake kuna nafsi watatu.
na Biblia ikusema Allah.
Sisi tunaamini Mungu ni mmoja by the way.
By the way,
Sio wakati tunasema kwake kuna nafsi watatu, sio kumaanisha Mungu ni watatu.
Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mmoja tu.
Mungu ni mmoja lakini kwake kuna nafsi watatu. Are you together? For example, sasa tuangalie binadamu. Tukiangalia binadamu ameumbwa, ako na viungo nyingi. Ako na masikio, ako na miguu, mikono, yani ako na parts nyingi.
Allahu Akbar.
Lakini tukiangalia kwa Mungu kuna hizi tunaita sita nafsi tatu. Hizo nafsi tatu hizo zimeunda what we call God. So wakati tunasema Mungu, yani the word God ni jina kubwa sana. Sawa, the word God peke yake imesimamia hao watatu: God the Father, the Son and the Holy Spirit. Kila mmoja ako na kazi yake. Sasa hao wote wakikombainiwa pamoja ndio they make what we call God.
Mimi narudi kwa mfano wako ndugu yangu, umetoa mfano mzuri sana huu wa mwanadamu.
Yes.
Umesema kwamba mwanadamu ukimwangalia ako na nini? Ako na mapasi, mkono, kichwa, masikio, mguu, kwingine hatuwezi taja, si ndio?
Yes.
Lakini uko na nafsi ngapi wewe?
Ati niko na nafsi tatu.
Nafsi ngapi? Wewe uko na nafsi tatu.
Mimi sina nafsi, lakini kwa Mungu kuna nafsi tatu.
Wewe hauna nafsi.
Sasa tunazita parts yani.
Haya, pacha kuna nafasi ngapi?
Viungo vya mwili tatu.
Nafsi tatu, sawa? Ya kwanza ni gani?
The Father, God the Father.
The Father. Huyu ni nani Father? Baba? Ni baba tu ama ni Mungu Baba?
Sini mwenye
Andiko.
Mungu Baba.
Mungu Baba, naenda kuandika mwalimu. Mungu Baba.
Akupe andiko.
Yes.
Mungu Baba ni nani?
Mungu Baba ni yule, yani yule ambaye huwa yani anatoa uamuzi vile kutafanyika.
Huyo ni wangapi?
Hiyo ni wa kwanza.
Sawa. Mungu wa pili ni Mungu gani?
God the Son.
God the Son, sawa? Mungu Mwana, sawa? Watatu,
The God the Holy Spirit.
God the Holy Spirit. Wanakuwa Mungu wangapi?
Mmoja.
Hawa ni mmoja.
Yani ni Mungu ni mmoja lakini wako ni nafsi wake.
Haya, sawa, hebu ngoja ndugu yangu.
Sasa ningeona
Hayo maneno umeyatoa wapi? Uko na andiko?
iko katika kitabu ya Second Corinthians.
Second Corinthians ngapi?
So I can't remember the chapter or I was kumbuka, but there is somewhere where I have noted.
Hauwezi kumbuka. Nikusaidie. Haya mwalimu, chukua maiki. 22:29 Mathayo.
Mathayo
22:29.
22:29.
Ehe, inasemaje?
Inasema 22:29.
Ehe. Inasemaje?
29. Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, mapotea.
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Ehe.
Mpe ndugu yangu, rafiki yangu, Biblia inasema na Bwana Yesu anasema watu wanapotea kwa kuwa hawajui nini.
Maandiko.
Wewe umekuja ukaniambia Mungu ana nafsi tatu, lakini ni Mungu ngapi?
Moja.
Nikakuuliza huyu wa kwanza ni Mungu Baba, si ndio? Wa pili ni Mungu,
Mwana.
wa tatu ni Mungu, lakini una maandiko.
Roho Mtakatifu. Sasa wacha
Tulia kwanza, lakini una maandiko.
maandiko niko nayo.
Iko wapi? Toa.
Ni venye sijakuja na saa hii nilikuwa naenda shughuli alafu nikasikia.
Haujakuja nayo. Hebu nikufundishe kidogo rafiki yangu.
Nirudishe.
Umesema kuna Mungu Baba, si ndio? Na kuna Mungu Mwana, sawa? Huyu Mungu Mwana ni nani?
Jesus.
Jesus Christ, yani Bwana Yesu, sawa?
Yes.
Maneno ya Yesu ni ya ukweli ama ni ya uongo?
Ni ukweli.
Yesu akisema yeye ni Mungu, tumfuate ama tusimfuate? Akisema yeye ni Mungu, tumwabudu ama tusimwabudu?
Tumwabudu.
Na akisema yeye siye Mungu, tuache kumwabudu ama tuendelee kumwabudu?
Sawa, wacha nikufafanulie.
Nijibu swali langu kwanza ndugu yangu.
Sawa.
Akisema yeye si Mungu, tuendelee kumwabudu ama tuache kumwabudu?
Tusimwabudu.
Tusimwabudu, sawa? Mpatie mwalimu wangu, mwalimu Yohana 20:17, tuanze kumfundisha.
Aelewe maandiko.
Pole pole tu.
Yohana
20:17
20:17.
inasemaje?
Niko hapo mwalimu.
Soma.
Inasema Yesu akawaambia, usinishike,
Ehe. Yesu akamwambia, hebu sikiliza vizuri Simon. Yesu anamwambia Mariamu Magdalene, Mariamu Magdalene, usinishike. Endelea.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Ehe. Maana mimi sijapaa kwenda kwa Baba. Endelea.
lakini enenda kwa ndugu zangu
Enenda kwa ndugu zangu ukawaambie
ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu,
Hebu hapo polepole tu, pointi yangu iko hapo. Kwa Mungu wa nani?
kwa Mungu wangu
Mungu wangu mimi nani?
naye ni Mungu wenu.
Ni nani huyo mwalimu?
Yesu
Yesu anasema anaenda kwa nani?
kwa Mungu wake naye ni Mungu wenu.
Endelea. Mpe Simon maiki. Simon, Yesu anasema anapaa kwenda kwa nani?
Kwa Mungu Baba.
Nimekuuliza anapaa kwenda kwa Mungu gani?
Baba
Ambaye ni Mungu wa nani?
wetu
Wetu na nani?
na wake.
Na Yesu, sawa? Kumbe Yesu ako na nani?
Mungu.
Ako na Mungu, sawa?
Sawa.
Je, Mungu anaweza kuabudu Mungu mwingine?
Sawa, wacha nikufafanulie.
Nijibu swali, Mungu anaweza kuabudu Mungu mwingine?
Hapana.
Yesu anatuambia kuna Mungu gani? Wa ukweli, sawa? Hebu tumuulize wewe Bwana Yesu, wewe ni Mungu au la? Mpe mwalimu maiki. Mwalimu, kitabu cha Yohana ama Marko 12:28.
Naam. Marko 12:28.
Marko 12:28. Je, wewe Yesu ni Mungu Mwana ama ni Mungu Baba ama ni Mungu wa katikati? Soma mwalimu.
Na mojawapo waandishi akafika
Na mmoja wapo andishi akafika,
akawasikia wakisemezana naye.
muoneshe aone, anataka kuona.
Agoja tubadilishane basi.
Abadilishana. Soma mwalimu.
Inasema na mojawapo waandishi akafika
Ehe. Na mmoja wapo andishi akafika,
akawasikia wakisemezana naye,
akawasikia wakisemezana naye. Endelea.
akatambua ya kwamba amewajibu vyema,
Akatambua ya kwamba amewajibu vyema.
akamuuliza,
Simon, sikiliza, huyo ni mwandishi, ni msomi hata kukuliko wewe. Anamuuliza Bwana Yesu swali. Endelea.
katika amri zote
Wewe Bwana Yesu, katika amri zote 10, endelea, ni ipi iliyo ya kwanza?
ni ipi iliyo ya kwanza?
Endelea.
Yesu akamjibu,
Hebu shikilia andiko hapo, mpatie maiki. Simon, Yesu akisema hapa tunafanyia kufanya nini? Kumfuata ama kumpinga? Simon, huko tunafanyia kumfuata ama kumpinga?
Niko kumfuata.
Tusoma mwalimu andiko, mpatie msomaji maiki. Endelea.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, ishike,
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii.
ishike, isikie.
Sikiza enyi wana wa Israeli, ya kwanza ndiyo hii.
Ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu mmoja.
Ehe, ehe. Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu Mpe Simon maiki. Simon, Yesu kwa maneno yake anatuelezea katika kitabu cha Biblia, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Mmoja.
Ina maana hakuna wangapi? Kwa hiyo andiko hakuna wangapi?
Sawa, wacha nikueleze kiasi.
Tuendelee vizuri. Kwa hiyo andiko hakuna wangapi?
Hakuna wengine.
Hakuna wa pili, sawa?
Sawa.
Wala wangapi? Wala watatu, sawa? Yesu anafundisha Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Endelea. Amache endelea Simon, na kuna kitu alikuwa anasema.
Sawa, mimi kuna kitu nilikuwa nataka kuelezea kiasi.
Ehe.
So, sasa ukiangalia katika hiyo kitabu ya Isaya, kuna Yesu anasema yeye ni nabii.
Yesu kwa Isaya.
Anasema yeye ni nabii.
Asante sana.
Na ngoja. Na katika hiyo kitabu kiteremka, kuna mahali pengine anajiita the Almighty God. Sasa ukiingia in the Gospel books, Mark, Matthew, Luke and John, anajiita the Son of God. Sasa hapa unapaswa kuelewa, katika hapa mahali anajiita the prophet. Hapa mahali anajiita the prophet. Kwani Yesu alikuwa anajiita the prophet? Yesu hapa alikuwa anasema yeye ni nabii kwa sababu alikuwa anaelezea hapa siku za mwisho yale mambo yatakuja kutokea. Hapo alikuwa ana act as a prophet. Sasa tukuja hapa, Jesus anajiita the Son of God. Why Jesus he is calling him the Son of God? Why he is God? Sasa tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo chapter 1 verse 27, the Bible says, and God says, let us make man with our own image. That verse, it indicates us that God, he was not alone, but they were more than one. And in the time that they were thought they were created the human being. In the book of John, chapter 1 verse 1, the Bible says, and in the beginning there was a Word, and the Word was God, and the Word was God. Is the source of life. Everything that was created was created by him, but without him nothing was created. That verse, it shows us clear that Jesus was one who was created the human being.
Aya, Solomon, umetoa maandiko mengi lakini sijasikia hata moja imesomwa.
Sawa.
Umeanza kwa Isaya, sijui Isaya anamuita Yesu anazungumza kwa kitabu cha nabii Isaya, sawa? Hebu ningependa unitolee hapo kwa Isaya Yesu anazungumza kwanza.
Sasa sawa, ngoja mimi sikumbuki hata hiyo chapter.
Au kumbuki?
Sikumbuki, lakini I can remember the own book, the book.
La haula.
Wacha nikuelezee.
Hebu tulia kwanza Simon. Kwa maneno ya Bwana Yesu tulikuta Yesu anasema Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja tu, sawa?
Hamisi.
Wewe na Yesu nani mkweli?
Hamisi.
Wewe na Yesu nani mkweli?
Sawa, tuseme ni Yesu basi.
Tuseme ni Yesu ama Yesu ndiye mkweli?
Yesu ndiye mkweli.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Yesu Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Ni mmoja tu, sawa?
Na si
Kwa hivyo mimi na wewe tunafalia kujua kwamba Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Hamisi.
Ni mmoja tu, sawa?
Sasa nimekuelezea Mungu ni mmoja, nikakuelezea Mungu ni mmoja kwa nini? Si nimekuelezea kwa nini?
Sawa, tunakubaliana Mungu ni wangapi?
Tunasema ni mmoja.
Lakini hajagawanyika, sawa? Tumekubaliana hiyo.
Mimi nimekuelezea kwa nini tunasema Mungu ni mmoja. Si mimi sijui tunasema Mungu ni mmoja kwa nini?
Thuranĩra rĩrĩa mũrĩu nĩ anyang'anyia nyitĩrĩra
Haya, una swali lingine?
Sasa nilikuwa nataka kuendelea, sio
njoke harĩa.
Haya, Ustadh Yusuf.
swali. Sasa wacha nikuelezee kwa nini tunasema Jesus is the Son of God.
Hebu subiri kidogo, bwana mkubwa.
Sawa, wacha nisubiri basi.
Unajua ulikuwa na daktari mdogo, sasa anaingia daktari mkubwa, kwa sababu nimejaribu kusikiliza maradhi yako, inahitaji daktari mkubwa kidogo, maana maradhi yako yamezidi kiasi, kwa sababu nimesikia umechanganya mengi sana.
Sawa. Sawa, nimekuja kutibiwa. Sawa.
Kwanza umetaka kufafanua kwa nini Yesu awe nabii, umetaka kufafanua kwa nini Yesu awe Mungu, umetaka kufafanua kwa nini Yesu awe mwana wa Mungu. Kwa hivyo nimekuelewa pale. Wewe umetuleta kama Yesu ni yote katika yote na ndani ya yote, yaani ni nabii, ni mwana na ni Mungu. Sawa?
Sasa mimi nataka kukuelezea.
Kwa hiyo kufikia hapo nimekwisha kukuelewa kwamba kwa imani yako Yesu ni Mungu, ni nabii na ni mtoto wa Mungu.
Sawa.
Sawa? Na Shika nukuu zako kadhaa. Umesoma Mwanzo 1:27. Mungu akasema na tufanye mtu. Likasikia umechukua wingi pale. Mungu anasema na tufanye mtu. Ina maana God the Father, God the Son and God the Holy Spirit.
Of course.
Huo ni mchanganyikio maalum na kuchanganyikiwa kweli kweli. Na ulipoanza hapa nilisikia ukisema Mungu ni moja katika nafsi ngapi?
Tatu.
Kwanza mimi bila kwenda mbali ningekudai aya, lakini najua andiko la Mungu ni moja katika nafsi tatu, halipatikani na mpango wa kuwepo halipo. Sasa nataka nikutengeneze pole pole tu nikufahamishe. Hebu tuangalie kwanza hapa Mungu kuwa moja katika nafsi tatu, Mwanzo 22:15. Nakuja nimepitia zote hizo imani zako zote tano.
22
22:15 kitabu cha Mwanzo.
22:15.
Ndiyo.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu
Sikiliza haya maneno, niko katika nafsi tatu. Mungu kuwa moja katika nafsi tatu. Hiyo ndiyo naanzia hapo, maana ndipo ulianzia. Mungu akamtokea Ibrahimu mara ya pili
kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
kutoka mbinguni. Rudia tena.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
Ndio. Mpe. Mungu anaapa na nini? Ameapa na nini?
Na nafsi yake
Nafsi yake ngapi?
ya kwanza.
Rudia tena.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
Ndio. Mpe. Bwana ameapa kwa nini?
Kwa nafsi yake.
Nafsi ni ngapi?
Hapa ametumia the word nafsi tu, hajasema ni wangapi ngapi.
Nikisema naapa kwa nafsi yangu ama naapa kwa kidole changu, nitakuwa nimeapa na vidole ngapi? Nafsi yangu ngapi?
Sawa, moja.
Kwa hivyo Mungu anaapa na nafsi yake ngapi?
Moja.
Na wewe unasema ana nafsi ngapi?
Tatu.
Hebu tuoneshe hizo zingine mbili ziko wapi ndani ya Biblia. Hii moja yake mimi nimeiona. Hizi zingine mbili zako unazompatia Mungu zinapatikana wapi? Nionyeshe Mungu ana nafsi tatu katika Biblia. Leo nabatizwa.
Tuko nazo. Tuko nazo katika kitabu cha Biblia, in the book of Second Corinthians.
Ikisomwa iseme Mungu ana nafsi tatu, naenda kanisani isomwe.
Sawa.
Ona niĩ handũ Ngai arĩ ngoro ithatũ. Ũmũthĩ ũyũ tũthiĩ tũkagoce nake kanitha-inĩ. Na kama ni ngoma nazijua sana. Ndĩciũĩ mũno ndainaga kũu. Athuri nĩkĩ mũreciria?
Ni vau.
Athuri nĩkĩ mũreciria?
Ni vau.
Nĩ Jesũ waingatire ngoma yarĩ njĩra gatagatĩ ya ragia tũthiĩ igũrũ nĩ vau ĩ nĩ vau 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 vau. Hiyo haipatikani. Mungu ana nafsi moja. Pili, Mungu aliposema tufanye, walikuwa wengi ama alikuwa peke yake? Mpewe maiki. Imprimatur Bible, Mwanzo 1:27, maelezo yake. Mimi nataka tuondoe hizo nini shaka shaka zako zote. Haiwezekani wewe uwe baba na mtoto kwa wakati mmoja. Ati Mungu ni mmoja, ati kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na wote hao ni mmoja. Yaani Mungu ni mtoto na ni baba. Hai. Ũngĩkorwo atĩa wewe nĩwe ithe na yaani wewe baba na mwana rita rĩmwe, yaani handũ hamwe, wewe nĩwe baba na nowe mwana. Hii imani ya Kikristo mbovu sana hii, lakini sio ya wote. Soma andiko.
1:26.
Ndio.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Mpe maiki kwanza. Mungu anasema na tufanye. Ametumia nini?
Tufanye.
Neno la wingi, sawa? Ilipofika kufanya, walifanya ama alifanya? 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mpe. Ilipofika kuumba, Mungu akafanya nini?
Akaumba Mungu kwa mfano wake.
Aliyeumba ni nani?
Mwanadamu.
Aliyeumba nani hapa?
Si Mungu.
Mungu anasema aka, na pale alipoanza kabla ya kuumba alisema tu tufanye, sawa?
Akaumba. Tuumbe.
Lakini ilipofika kufanya, yeye mwenyewe peke yake akafanya nini?
Akaumba.
Hiyo inaitwa majestical plural.
Sawa, wacha nifanye.
Subiri kwanza, tunawauliza wasomi wa Biblia, wale Wakristo waliosoma kweli kweli, wewe umekuja juzi tu, tuwaulize kwa nini Mungu alisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Sawa.
Why? Kwa nini Mungu atumie wingi? Sikiliza Biblia, tunatafsiriwa na wanazuoni wa Biblia. Sasa soma maelezo yake.
Kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Ndio. Kwa sababu gani Mungu atumie wingi kwa kusema tufanye badala ya Mungu kusema nifanye?
Je, sipo Mungu mmoja tu?
Ndio. Hata inaga ajaga inega hiyo mwetu, bila shaka Mungu ni Mungu mmoja tu. Teremka chini.
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Sasa sikiliza, hawa ni wataalamu wa Kikristo, sio Waislamu. Wanasema kuna maana mbili ya kueleza neno hilo. Kwa nini Mungu aseme tufanye badala ya kusema nifanye?
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba
huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni. Na sisi Waislamu hatuna shaka.
Nisaidie nini pale. Nini?
Kabla Mungu aumbe mwanadamu, aliwaambia malaika, mimi nitaumba, nitaleta viumbe wengine watakaokaa katika hii dunia.
Ile nini inachaji pale. Ha? Ile nini inaweka moto pale kwa stima. Power bank. Na hiyo kebo yake.
Ndiyo malaika wakamuuliza Mungu, je, utaumba, utaweka katika dunia watakaofanya fisadi na kumwaga damu katika hii dunia?
Nilete. Pale kwa machine. Power bank. Power bank na hiyo kebo.
Mungu anawaambia malaika, mimi ninajua msioyajua. Kwa hivyo kulikuwa na mashauriano baina ya Mungu na malaika mbinguni kabla ya kuumba mwanadamu. Maliza.
Maelezo ya namna ya pili yasema
Maelezo ya namna ya pili yasema
kwamba usemi huo wa wingi
usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo, it is a majestical plural.
ni usemi wa fumbo, wataka kutuonyesha utukufu,
Wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo,
ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu. Kwa Kiebrania Elohim ndilo jina la kawaida la Mungu.
nani mpe. Na ndio unakutaka hata wakubwa wengi katika nchi wanasemaga sisi tutafanya, na ni yeye anasema, yeye ndiye kiongozi, anasema tutafanya, lakini yeye ndiye atafanya. Tuko pamoja? Umenielewa?
Nakuelewa.
Hii ya Yesu kuwa mwana wa Mungu, tunamuuliza wewe, Yesu ni mwana wa Mungu au la? Mpe Yesu atueleze. Msomaji, wacha Yesu atueleze 26 nani?
Naam.
26 sitini na nini? Na mbili.
26
Mathayo
64.
62.
Kisha kuhani mkuu
Kisha brother wa boda, karibu pia, pata nafasi, keti, jisikie uko nyumbani, jisikie huru. Kisha kuhani mkuu
ndio sijini wa go down. Kisha kuhani mkuu
amuona anakuja na karatasi kumsaidia pia brother. Ingekuwa vizuri angekaa amsaidie vizuri. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia Bwana Yesu, wewe achokie hapa.
akasimama akamwambia, hujibu neno?
Yesu yuko kotini, prosecutor anasimama Anamuuliza Yesu, wewe unaulizwa maswali hapa ujibu. Hujibu neno, lakini Yesu anajua kotini ukilopokolopoko utafungwa, lazima ujibu kitu ambacho unajua. Teremka chini.
Hawana kushuhudia nini?
Hawa wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Ina maana hata kulikuwa na mashahidi. Yesu akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia Yesu,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
utuambie kama wewe ndiwe Kristo
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema,
Aha. Mpe. Yesu anatakana aseme kama yeye ndiye Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yesu akamwambia kuhani, wewe umefanya nini?
Nimesema.
Kumbe hayo ni maneno ya nani? Sio mimi nimesema, wewe umesema. Maliza andiko.
Sawa, tuko pamoja hapo sikatai.
Teremka chini.
lakini nawaambieni,
Lakini mimi Yesu nawaambieni.
tangu sasa
Sasa Yesu anazungumza, niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, kumagia na rĩu, tangu sasa
mtamwona mwana wa
mtamuona mwana wa nani ameketi.
Adamu mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni.
Mpe. Watamuona mwana wa nani ameketi mkono wa kuume wa nani?
Wa Adamu. Wa Mungu.
Kumbe aliyoketi mkono wa kuume wa Mungu ni nani? Aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu nani?
Si Yesu.
Akiwa kama mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hapo aliko amesema yeye atakuwa mwana wa nani? Hapo yuko duniani. Kwa vile umeshindwa kutamka, hebu tumuulize Yesu, saa hii uko mbinguni, uko mbinguni kama mwana wa nani? Mpe. Maana ya duniani imekulemea na amejiita mwana wa Adam. Wacha tutembee mbinguni kidogo kiasi. Jumapili ya leo twende mbinguni, msomaji, sawa?
Kabisa.
Uko tayari kwenda?
Niko tayari.
7:55 Matendo ya Mitume.
7:55 Matendo ni ya Mitume.
Ndio.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini yeye huyu ni mwanafunzi wa Bwana Yesu, Bwana Petro, akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akakaza macho yake akitazama mbinguni.
akaona utukufu wa Mungu
Yesu akauona utukufu wa Mungu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume
Huyu ni Petro, akaona Yesu akisimama mkono wa kuume.
wa Mungu.
Mpe. Petro amejawa na Roho Mtakatifu, sawa? Akatazama juu mbinguni, sawa? Akamwona Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Hebu tuone alikuwa amesimama kama nani? Maliza andiko. Hiyo ni Matendo ya Mitume 7:55.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa nani?
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Wa nani? Mpe. Mwana wa nani?
Wa Adamu.
Amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Ina maana kuna Mungu na mkono wa kuume kuna mwana wa nani?
Wa Adamu.
Ambaye ni nani?
Ni Yesu.
Sasa sijui shida yako nyingine ni gani?
Sasa wacha nikuelezee kwa nini tukaita Yesu the Son of God.
Maelezo. Oh, nyinyi sasa.
Kwa nini Biblia ikamuita the Son of
Wapi?
Si wacha nikuelezee.
Sijaona.
Sawa, si wacha nikuelezee.
Kwa hivyo haya ni maelezo yako, ni maoni yako.
Tukiangalia in the book of Luke chapter 1 verse 37.
Haya iangaliwe.
Verse chapter 1 chapter 1 verse 25 to 37.
Hebu soma.
Hapo unampata wakati Mary, yule Virgin Mary, Maria.
Isomwe. Hakuna haja ya maelezo mengi.
Oh, sawa.
Usitumie mate brother, na wino upo. Tamaliza mate kwa mdomo. 1:26 Luka.
1:26.
Ndio.
25.
25 bali. Haya, asoma.
1:25.
Amesema Luka 1:25, lakini nadhani 26 ndio inaanzia historia hiyo.
Hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Ndio. Aha.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu ya Daudi,
Aha. Kwa nani? Ndio. Wabali, alafu nyinyi watoto tokeni hapo. Sijui amekuja kufanya nini hapo. Teremka chini.
na jina la bikira huyo ni Mariamu.
Aha.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, yu pamoja nawe.
Aha. Ewe Bwana, ndio.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Akawaza moyoni,
Salamu hii ni ya namna gani?
ndio.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Aha. Ndio.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Aha. Aha. Mpe. Naona anasema ataitwa Mungu. Andiko imesema jina la mtoto ataitwa nani?
Ataitwa Yesu.
Kwa hiyo malaika anakuja na jina kutoka mbinguni, anamwambia Mariamu, una mimba, utazaa mtoto umwite nani?
Muite Yesu.
Lakini wewe unamwita nani?
Mimi namuita Yesu.
Sasa shida iko wapi? Kama unamwita
Soje nikwambie. By the way, tuliagree nikakwambia Mungu ni mmoja. Sasa sijui hapo shida iko wapi. Nilikwambia Mungu ni mmoja.
Wewe ndio ulikuwa na shida, ulikuwa umemgawanya, ulikuwa umemfanya Mungu kama sabusa.
Sasa mimi sawa sawa.
Subiri, unajua sabusa inakuwa moja lakini iko na kona tatu.
Sawa.
Wewe ulikuwa umemfanya Mungu kama sabusa, ulikuwa umemfanya moja lakini umemgawanya mara tatu.
Sawa. Sawa. Sikatai.
Ama soda ya Coca-Cola.
Sawa. Wacha nirudi nyuma sasa.
Ndio.
Kwa sasa unarudisha mahali nilitoka. Nilikuwa nimewaelezea lakini ni kama hamkuelewa. Sasa niliwaambia Mungu ni mmoja lakini kwa kuna nafsi tatu.
Na nikaitisha hiyo andiko ukakosa.
Nikwambia nilikuelezea, si nikwambia ni the Second Corinthians.
Hii somo iko wapi?
I can't remember.
Au tupatie huyo maiki utafute. Patia huyu. Habari brother, nakusalimia.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf Mkenya.
Mimi naitwa Robert.
Unaitwa Ruben?
Robert. Robert.
Robert. Wewe ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo wa kanisa gani?
Catholic.
Hiyo ndio kanisa ya kwanza duniani. Wajua hapa kijijini ziko mingi, si unajua hivyo? Kuna PCA, CPK, KAG, KAM, ziko nyingi sana. Hebu niulize, kwa mfano Yesu atoke mbinguni aje ashuke Mukuru kwa Njenga papu, ataenda kanisa gani? Kuna PCA, Kaforonokia, Legio Maria. Nimeona mpaka Legio Maria hapa nyuma. Nimeona jeshi la wokovu. Akija ataenda gani? Huyu ndiye anataka kutueleza ile Yesu ataenda.
Hapana, mimi nataka kuuliza swali.
Haya, uliza.
Kanisa ni nini by the way?
Kanisa ni nini? Mpe huyo maiki. Msomaji anauliza kanisa ni nini?
Mwalimu,
Msomaji 11:17 wa Korintho wa kwanza.
ndio 11
Tunaanza na shindano
11.
17.
Lakini katika kuagiza haya
Paulo anasema, lakini katika kuagiza hayo si wasifu ya kwamba
si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
mpe. Kanisa ni kusanyiko ambalo watu wanakusanyika sio kwa faida, bali kwa nini? Maliza andiko, kuna hasara huko nyingi. Teremka chini.
Nasikia kuna faraka kwenu, anasema kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Aha. Kwa maana kwanza mnapokutana huko kanisani
nasikia kuna faraka kwenu,
kuna mafarakano, hamuelewani. Kuna Legio Maria, kuna Jeshi la Wokovu, kuna PCA, kuna KAG, Kavololokia. Ile ya kule Ukambani kule Lu, Kavololokia ile ambayo hawaendi hospitalini. Na wale wakulima wa kule Nyahururu na Mausabiti hawaendi hospitalini. Hiyo ilianza huko Nyahururu. Kavololokia nayo imeanza Ukambani. Yesu hakuacha Kavololokia huku. Sasa ndio tunaambiwa kuna mafarakano kule, watu hawaelewani. Ehe.
nami nusu na sadiki,
Nami nusu na sadiki.
kwa maana Pana uzushi kwenu.
Kwa maana kanisani lazima kuna uzushi, kuna bidaa. Bidaa nyingi imejaa kule. Mpe maiki.
Sawa. Wacha nikwambie kitu kimoja.
Hebu niambie.
Umesema, umeuliza swali. Yesu akikuja ataenda kanisa gani? Lakini hata Korani imesema vizuri, kanisa ni mahali watu wanasadiki.
Hiyo sio Korani, hiyo ni Biblia.
Sawa, wanakusanyika wakisema,
Sio kwa faida bali kwa hasara.
sawa, mimi sikatai. Lakini nataka kuambia hivi. Wakati unasema unauliza Yesu atakuja kwa kanisa gani? Nataka kuambia Yesu wakati alikuwa huku duniani aliacha kanisa, lakini hakusema ameacha kanisa fulani. Aliacha kanisa.
Wewe, Yesu alipokuwa duniani alikuwa anaabudu Mungu ama hakuabudu?
Kanisa aliabudu.
Alikuwa anaabudia wapi?
Sawa, katika sinagogi.
Ile 16 Luka, hapo sasa ndio unakuja. Ile 16 Luka, hata yeye mwenyewe ameona hapo sasa ndio ametaja kitu. Teremka chini.
Ile 16 Luka
Luka ile 16 inasema nini?
inasema hivi,
Anza 14.
4:14
Luka.
inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Ndio. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya, habari zake zikienea katika nchi zote za kando kando.
Habari za Yesu zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Naye Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
akitukuzwa na watu wote.
Watu wote waliokuwa ndani ya masinagogi walimtukuza Yesu. Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Bwana Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika sinagogi.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe. Kumbe umepata. Kumbe Yesu desturi yake. Wakikuyu tunasema kamutugo. Kiswahili ni tabia ama desturi, sawa? Desturi ya Yesu alipokuwa duniani alikuwa anaingia katika nini?
Synagogue.
Ina maana Yesu duniani aliacha nini?
Synagogue.
Sinagogi ni nini?
Si ni kama hekalu.
Ni kama hekalu. Wewe hata umejaribu sana. Unajua mimi mwanzo kabla ya kusoma tafsiri ya Biblia, mimi nilikuwa nafikiria hiyo ni gari la moshi. Lakini niliporudi katika Biblia nikasoma maelezo ya maneno magumu ndani ya Biblia. Maana waliotafsiri Biblia si waliongozwa na Roho wa Mungu? Wanaweza kukosea wakaandika kitu makosa pale Biblia, maana wanaongozwa na Roho wa nani?
Hapana. Kwa Mungu.
Hebu tuwaulize, nyinyi mlioongozwa na Roho wa Mungu, sinagogi ni nini? Muoneshe asije akasema ni mazinga ubwa na mazinga panya na paka.
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ehe, ni nini? Hebu angalie hiyo.
Hapa
Asiseme ni vitu vyako ama aseme ni Qur'ani.
sinagogi msikiti.
Ndio. Ehe.
Bwana nakwambia uangalie, unaangalia huko.
Hapo anaweza sema pameisheo. Haya, mpe mic. Sinagogi, Biblia inatuambia ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Ina maana Yesu duniani aliacha nini?
Sawa.
Sio sawa. Aliacha nini?
Aliacha msikiti.
Na alikuwa akiingia wapi?
Synagogue.
Ambayo ni nini?
Ni msikiti.
Na wewe unaingia wapi?
Kanisani.
Unafuata nani huko?
Unafuata Yesu.
Na Yesu alikuwa anaingia wapi?
Synagogue.
Ambayo ni nini?
Ni msikiti.
Yesu akikupa zawadi utachukua? Zawadi ya Yesu ukipewa utachukua au utachukua?
Nitachukua.
3:11 Luka. Anaenda kanisani Yesu, anaenda msikitini ati anafuata Yesu. Makubwa haya. Lakini tumuelewe hivyo hivyo, tusimfinye sana.
Luka polepole tu
Hivyo hivyo tu. Yeye anaenda kanisani anafuata Yesu, lakini Yesu alikuwa anaenda msikitini. Hey, mwogile ole ni hali tu ha. Kibile kwa Kilito heta ta mwandiko wa Gichaina. Unajua kusoma Kichaina?
Chinchompeng.
Hiyo hatari. Soma andiko.
Akawajibu akiwaambia,
Yesu anajibu anasema,
mwenye kanzu
Kama hiyo umevaa.
Ndio inaitwa nini?
Kanzu.
Mpe maiki, tenda chini.
Akawajibu akiwaambia,
Yesu anajibu anawaambia, usisahau hapa kwa huu uwanja tuko na ex-pastor anaitwa Isa Mosira Kaminda.
mwenye kanzu mbili.
Alikuwa anaitwa Pastor Justus Kaminda. Yule unamuona pale na kanzu pale, huyo alikuwa mchungaji, ametusumbua sana kwa mikutano kama hii. Alikuwa katika kanisa ya Pastor Pauline iliyoko huko pande ya juu ya hali Ngamuko. Walikuwa na ubiri na Pastor Pauline, mama mnene hivi. Kwa lugha ya kuwa walikuwa mta wake. Tazama chini.
Akawajibu akiwaambia,
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
mpe. Wewe kanzu unayo?
Hapana, sina kanzu.
Yesu anasema kama niko na mbili nikupe ngapi?
Moja.
Uko tayari nikupe?
Sasa wacha nikuelezee maana.
Haya, sawa, twende kwa maelezo sasa.
Sasa kanzu hizi ni zile nguo zilikuwa.
Doji doji wadwa. Ingia pia wadwa. Itie.
Kanzu hizo zilikuwa manguo za Wayahudi. Hata saa hii leo pia Yesu anaendelea kuzungumza na sisi kupitia maandiko matakatifu akisema mwenye akona, yani akona extra clothes asaidie mwenye ana.
Hiyo ni yako. Maana Yesu hakusema extra clothes, alitaja kanzu.
So unajua sasa most of the time wakati Yesu alikuwa anaenda ana preach
Wewe hebu niambie, hata bila maelezo mengi, Yesu alikuwa anavaa hivyo umevaa ama hivi nimevaa?
alikuwa anavaa kanzu.
Kama hivi nimevaa, si ndio?
Alikuwa anavaa.
Sasa mimi na wewe nani atakuwa mfuasi wa Yesu sasa?
Sawa, wacha nikuelezee. St. Paul akasema the old has gone and the new has come. Hiyo ilikuwa mambo ya kitambo, wacha tusahau. So sisi tunafuata agano mpya.
Kwa hivyo hiyo mambo ya kanzu ilikuwa ya kitambo.
Sisi tunafuata agano mpya.
Kwa hivyo sasa tunafuata mapya.
Sawa.
Tumuulize Yesu, yale mzee yaliisha ama yapo? 5:17 Mathayo. Tunaenda kwa Yesu. Yesu ndiye mwalimu, ndiye mwimbaji anasema kwenda kwa ũhoro wa mwendwa wakwa ũrĩa wanyendire ona itamũĩ, ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda. Eni ũcio nĩwe mwendwa witũ. Thikĩrĩria maandĩko. Teremka chini.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
Yesu anasema msidhani ya kuwa mimi Yesu nalikuja kutangua Taurati au manabii.
La, sikuja kutangua
La, sikuja kutangua, bali mimi nilikuja kutimiza Taurati na manabii.
bali kutimiliza. Kwa maana amina amina nawaambia,
Yesu anasema nĩgũkorwo ĩtĩkieni ĩtĩkieni nĩndĩramwĩra, aminini aminini nawaambia,
hata mbingu na nchi zitakapoondolewa,
hata mbingu na nchi zitakapoondoka,
yodi moja wala nukta moja ya Taurati
yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka.
haitaondoka hata yote yatimie.
Mpe. Yesu anasema Taurati na manabii yote Yesu apigi, maana hakuna kitu kitakapoondoka mpaka yote yafanye nini? Kwa hivyo yaliyoko kwa Taurati yanatumika lini?
In the agano
Yaliyoko wakati wa manabii yanatumika lini?
hata leo.
Sasa hiyo yako ati yale yaliisha, sijui kuna mengine mapya. Hayo mapya ni yako. Yesu hakuja kuondoa yale mzee.
Sawa, wacha nikuelezee ni kwa nini tunasema the old has gone and the new has come. Sasa tukiangalia katika Biblia, katika hii agano mpya, Yesu anaambia wanafunzi wake, tuseme yani, wacha nikupeleke hapa kwa kuoa.
Ndio.
Unapaswa kuoa, mwanaume anapaswa kuoa mwanamke mmoja.
Hiyo umeharibu.
Lakini tukiangalia, wacha hiyo ni agano mpya.
Ai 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 ai. Wewe ni wapi?
Wacha nikuulize kwa Old Testament.
Hayo hakuna.
Usiache nikueleze kwa Old Testament.
Hebu nielezee alafu turudi hapo. Maana mimi najua wote jambo haya mwe mwe.
Kwa Old Testament, wacha nikuelezee kwa Old Testament, Unapata mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Suleimani ama Solomon.
Hiyo ni yako.
Solomon alikuwa na mabibi 300 na 700 concubines, a total of 1,000.
Walikuwa na 1000. Ndio.
Na hapo hakuwa amekosea kwa sababu angano ya ile kuu ilikuwa imekubali hiyo mambo yote. Lakini katika angano mpya hapo tunapata mambo yamebadilika. Yesu anasema mwanamume mmoja, mwanamke mmoja.
Ndipo hiyo andiko Yesu anasema mwanaume mmoja mke mmoja, sijaiona.
Sasa
Kwanza atasemaje na yeye hakuoa? Oh, mambo ukizungumzia mambo ya ndoa mpaka na wewe uwe na bibi.
oh, sawa. Wacha. Mimi sikatai.
Hii mambo ya ndoa inataka mtu ambaye ako naye.
Sawa.
Sasa kwanza Yesu hakuoa, mambo ya ndoa wapi kwa wapi na yeye?
Yesu, wacha nikuelezee. Yesu hakuweza kuoa kwa sababu Yesu alikuwa Mungu. Sasa Yesu mwenyewe ni Mungu.
Umeharibu.
Sasa tukiangalia katika kitabu cha John
Subiri kabla uende mbali. Kwa hivyo Yesu hakuoa kwa sababu Yesu alikuwa nani?
Mungu
Ina maana anayeoa hawezi kuwa nani?
hawezi kuwa Mungu.
Sasa wacha tumpatie Yesu bibi, mpe huyo maiki. Ikiwa ukioa unakuwa wewe sio Mungu, lakini kama haujaoa unakuwa Mungu. Tunauliza Yesu, utaoa ama utaoa? Ili tumtoe kwa uungu. Kitabu cha nini? Ufunuo Yohana 21:9, tumpe Yesu bibi.
Ufunuo Yohana.
21:9.
Sasa Biblia inasema, unasema sio hivyo.
Mimi nakuonesha tena naoa bikira. Wewe uko wapi? Mimi nakupa hapa.
Ufunuo
Ufunuo 21:9.
21:9
Ndio.
Inasema hivi: akaja mmoja wa wale malaika saba
Aha. Akaja mmoja wa wale malaika saba
waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa
waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa
yale mapigo saba ya mwisho,
yale mapigo saba ya mwisho wa dunia.
naye akanena nami akisema,
Naye huyu malaika akanena na Yohana wa Zebedayo akiwa katika kisiwa cha Patmo, ananena na yeye, anamwambia, njoo huku Yohana.
njoo huku nami nitakuonyesha ule bibi harusi
Nani?
mke wa mwana-kondoo.
Mpe. Yohana anaonyeshwa nani? Anaonyeshwa nani?
Mke wa mwanakondoo
Mwanakondoo ni nani?
ni Yesu.
Kwa hivyo anaonyeshwa mke wa nani?
Yes. Sawa, wacha nikwambie. Hii ni parable. Sawa.
Kabla ya sawa, tunamwangalia huyu mke yuko hali gani, tuone kama ni mke ama si mke. Mpe huyo maiki. Msomaji, Wakorintho wa pili 11:2.
Ndio Wakorintho wa pili
11:2.
11:2.
Ikiwa Yesu ana mke, ina maana basi hawezi kuwa nani?
Hawezi kuwa Mungu.
Maana anasema aliye na mke hawezi kuwa nani?
Mungu,
Hapo sasa ujue Yesu ako na mke. Ukimwita Mungu sijui utaita watoto wake vipi na mke wake. Teremka chini.
maana nawaonea wivu,
Sikiliza vitu, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu,
wivu wa Mungu, kwa kuwa niliwapatia mume mmoja
kwa kuwa niliwaposea mume mmoja
ili nimletee Kristo
ili nimletee Kristo.
bikira safi.
Mpe. Kristo analetewa nani?
Mke
Ambaye yuko aje? Anaangalia kama ni Biblia. Takbir! Hivyo hivyo hivyo. Nakwambia shindano utapata. Kwa hivyo anayeoa sio nani? Anayeoa sio nani?
sio Mungu.
Ina maana Yesu sio nani? Mpe, tumuulize Yesu, wewe ni Mungu ama si Mungu? Mpe maiki msomaji. Mathayo 1:18.
Mathayo 1:18.
Sikiliza vioja.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mpe. Kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu
Yesu alifanya nini?
alizaliwa.
Mungu anazaliwa.
Wacha nikuelezee hapo, nipe nafasi kiasi.
Hebu nipatie hiyo formula ya Mungu kuzaliwa.
Sasa niliwaambia mwanzo in the book of John chapter 1 verse 1.
Na isomwe. Nikwambia usitumie mate yako sana, wino upo.
Mwanzo 1:1.
Ndio hapo hiyo kwanza tunaibaa kama wimbo. Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Hiyo inachezao, hiyo ni rap. Taenda chini.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mwanzo Yohana 1:1.
Au Yohana 1:1.
Wewe unasoma nini wewe?
Nimesoma Mwanzo wewe.
Yaani hatari. Teremka chini.
Yohana 1:1.
Namuona Kimaro kwa mbali. Teremka chini.
Wako na kuhani. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, kulikuwako neno, naye neno likuwako kwa Mungu, naye neno likuwa Mungu.
Hapo mwanzo Ndio. Tuendelee. Endelea.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, hakufanyika chochote kilichofanyika.
Ndio. Ndio. Bali pasipokuwa yeye ndani yake
Ndimo ulikuwa uzima,
nao uzima
ulikuwa nuru ya watu, yaangaa gizani.
nayo nuru mpe. Kwanza kwa mtu ambaye ako na hii, si unajua hii ni nini?
Akili.
It doesn't make sense. Hiyo andiko hata inafaa kukatwa kwa Biblia itupwe.
Mbona?
Inasema hapo mwanzo kulikuwa na
Na neno.
swali linaingia hivi, neno linaweza kutangulia mnenaji? Hebu nieleze ama unipe formula, vipi neno litatangulia mwenye kulinena? Maana Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Na neno.
Kwa hivyo neno limetangulia, si ndio? Neno, mimi nauliza, neno linaweza kutangulia mnenaji?
Hapana.
Na imekuwaje? Yohana alitumia formula gani kutueleza neno limetangulia mnenaji? Hebu msikilize Musa anatueleza nini? Mwanzo 1:1. Hapa ni kitu ya kutumia akili. Mtu akikwambia usitumie akili atakuwa amekutukana. Allah anasema inna fi haki samawati wal ardh wa ikhtilafi layli wan nahar la ayati li ulil albab. Huku kuhitilafiana usiku na mchana, usiku ukiingia mchana unatoweka, mchana ukiingia usiku unatoweka, ni dalili kuna Mungu mmoja kwa watu wenye akili. Akili kiungo muhimu sana, na akili imeumbwa katika kumtambua Mungu pekee. Hata ukimgawanya Mungu mara tatu, akili inakataa. Unajaribu kutafuta formula ya kuigiza vile Mungu atakuwa watatu ndani ya moja, lakini hata akili yako wewe mwenyewe hasa hiyo formula inakataa kabisa kuingia. Soma andiko.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mpe. Musa anasema hapo mwanzo nani?
Mungu aliumba mbingu na
Kwa hivyo Musa anasema mwanzo ni nani?
Mungu
Lakini Yohana 1:1 inasema mwanzo kulikuwa na nani?
na neno
Na neno ni tamko la nani?
na Mungu.
Tamko linaweza kutangulia mnenaji? Haliwezi. Hiyo kusema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno na neno lilikuwa kwa Mungu na neno lilikuwa Mungu, ni kama kusema hapo mwanzo kulikuwa na kiti. Yaani ni kama kusema hapo mwanzo kulikuwa na kiti, nacho kiti kilikuwa kwa seremala, nacho kiti kilikuwa seremala. Nani fundi? Hapo mwanzo kulikuwa na kiti, nacho kiti kilikuwa kwa seremala, nacho kiti kilikuwa seremala. Ni sawa sawa na hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, nalo neno lilikuwa kwa Mungu, nalo neno lilikuwa Mungu. Doesn't make sense. 15:34 Wakorintho wa kwanza.
15.
34 Wakorintho wa kwanza.
Tumieni akili kama ipasavyo,
Biblia inatuambia tutumie akili kama ipasavyo, wala tusiwe watendaji wa dhambi, kwa maana wengine.
wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu.
Kwa hivyo katika kumjua Mungu lazima mwanadamu utumie akili. Ingekuwa Banyando anatumia akili, hawangeabudu ng'ombe. Matihũthagĩra akili makĩenda kũmenya Ngai. Ukitumia akili ukitaka kumjua Mungu, hauwezi abudu miungu ya masanamu.
Unaabudu ng'ombe kwa sababu utumie akili. Hii ukitumia akili utajua hizi kila siku zinapelekwa kijiji.